Hawa. Zingatia, ukiyafuata wanazungumza leo, sawa, hatatokea majanga mengine tena kwenye shule yetu, sawa? Ndio. Kwanza kabisa nakutaka wewe mwanafunzi unapotoka hapa shuleni hapa leo, kutoka shuleni kuanzia leo, ili zoezi lianze leo, sawa? Na hii tabia ianze lini? Leo. Ianze leo. Ukitoka hapa shuleni, sawa? Moja kwa moja unaenda wapi? Nyumbani. Unaenda wapi? Nyumbani. Usipite mahali wapi? Popote. Safi, jipigeni makofi. Haya. Jambo la pili. Unapokuwa njiani kuelekea nyumbani, sawa? Ukisimamishwa na mtu yeyote, sawa? Akatamani kukupa zawadi, sawa? Usipokee nini? Zawadi. Mwambie sihitaji zawadi yako, naelekea wapi? Nyumbani. Sasa ukipokea zawadi kuna mambo mawili yanaweza kutokea. Aidha hiyo zawadi ikuzuru, sawa? Au huyo mtu akupa zawadi afanyaje? Akuzuru, sawa? Kwa hiyo usikubali kupokea zawadi kwa mtu usio nini, usio mfahamu, sawa? Jambo jingine, hapo sasa tumezungumzia kutoka shuleni kwenda wapi? Nyumbani. Jambo jingine, unapotoka nyumbani kuja shuleni, sawa? Pia usipite mahali wapi? Kutoka nyumbani moja kwa moja wapi? Shuleni. Nimesemaje? Rudie tena, unaenda wapi? Shuleni. Ukitoka nyumbani ni moja kwa moja shuleni. Ukifika shuleni fuata taratibu za shule, sawa? Ukiwa na shida yoyote mwambie mzazi. Ukiona mzazi akutimizia shida yako, mwalimu yupo, walimu wote wapo. Njoo shuleni mwambie mwalimu, mimi nyumbani kwetu mzazi wangu ananifanyia moja mbili tatu, anunue chakula, jana tumelala na njaa kujala, sawa? Mwalimu atamuita mzazi, asipofanya hivyo mwalimu ataniita mimi. Mimi nitakuja nitamkamata mzazi wako nampeleka wapi? Yaani mzazi anatakiwa kuhudumia wewe kila nini? Kila kitu. Hutaki kwenda mtaani kutafuta machuma iuze upate pesa. Wewe kazi yako ni kufanya nini? Kusoma. Kazi yako ni kufanyaje? Kusoma. Nimesema kazi yako ni nini? Kusoma. Unapotoka shuleni nenda moja kwa moja nyumbani. Ukifika unapumzika, kama kuna vyombo unaosha, kama kuna kazi ya mzazi umepewa unafanya. Baada ya hapo ukishamaliza kupumzika, ukishakula chakula, unafanya nini? Kazi. Kazi za shule kama zipo unafanya, sawa? Baada ya hapo unapumzika mapema ili asubuhi uwahi wapi? Shuleni. Nimesema uwahi wapi? Shuleni. Kuanzia leo kuwa makini sana. Usitoke shule kama muda wa vipindi unaendelea. Kama hujaruhusiwa usifanyaje? Usitoke wapi? Na kingine, usikubali rafiki yako au mwenzako akakushawishi mtoroke shuleni, mwende mkaokote nini? Machupa au machuma chuma, sawa? Kumekuwa na tabia wanafunzi wengi sana wanatoroka muda wa vipindi au wanaaga nyumbani wanaenda shule, kumbe wanaenda wapi? Mtaani kuokota machupa na machuma chuma wakauze.
Tazama, akitazama watoto wetu, tazama baba, tazama wanavyofurahi, tazama tuterereka. Walinde watoto wetu, wazazi wetu, wafikie malengo, tazama tuterereka, tazama. Tazama tuterereka, tazama tuterereka, tazama tuterereka, tazama. Piga kelele.
Majina naitwa Restuta Antoni. Leo nimejifunza kuwa na nidhamu. Pia nimejifunza sitaki kupokea zawadi kwa mtu nisiyemjua, na nikiruhusiwa shuleni niende nyumbani, na nikitoka nyumbani nipitilize shuleni bila kupitia sehemu yoyote, kama nisipitie kwenye magenge kwa sababu naweza kurubuniwa au kubakwa.
Nilivyojifunza kwamba nikiona mwenzangu anafanyiwa uhalifu niende kutoa taarifa. Sehemu namba 1 ni shuleni kwa walimu ninaowaamini, na sehemu ya pili ni polisi, sehemu ya tatu kwa watu wanaonizunguka na ninaowaamini. Hizo ndio.